Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini Online TV, elimu kwa wote. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa kutuwezesha, kutupa afya na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu, nakusihi sana, endelea subscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, ni bora zaidi ili uendelee kupata vipindi. Kila mada ambayo nitakayokuwa naipandisha hewani, basi unakuwa unaipata mada hiyo. Lakini endelea kuniangalia katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Sheikh Sharif Majini, YouTube Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini. Namba za simu ni mbili tu, na kutahadharisha na matapeli duniani wanaotumia jina la Sheikh Sharif Majini kutapeli watu na kuwaibia watu. Sasa usije ukaingia katika dimbwi la matapeli. Namba zangu ni mbili tu, na nipigie video call ili uweze kujua kwamba unaongea na Sharif Majini moja kwa moja. Leo nitasema kwamba wenye matatizo haya ndiyo ninao watibu, wenye matatizo haya ndiyo nitakao watibu, matatizo takriban 15. Lakini kabla ya kuelezea wenye matatizo hayo, nitakuwa na ndugu zangu wawili ambao wamependa wazungumze kidogo, watoe ushuhuda. Mmoja anaitwa Rashidi, yeye ni Dr. Rashidi ambaye alikuwa nchini South Africa, Botswana, Namibia na sehemu mbalimbali, na sasa yupo Tanzania. Atatoa ushahidi au ushuhuda wa baadhi ya mambo kwa jinsi gani nilivyokuwa nikimtibia akiwa South Africa na nchi mbalimbali. Na wa pili ni dada yangu anaitwa Batuli, naye atatoa ushuhuda kwa kushiriki katika dua zetu, kwamba dua ni ibada. Wewe ambaye unahitaji dua ili uweze kupata dua, na usiende katika shirki. Hakika ya shirki haifai. Ibada ya dua ni kitu muhimu sana. Karibu sana Dr. Rashidi. Naam, kama tulivyosikiliza ushuhuda wa ndugu zetu ambao kwa mapenzi yao makubwa na wao wamekuwa wakinifuatilia katika YouTube na Instagram na Facebook, wameona ni bora wakatoa ujumbe mzuri kabisa kwa watu wote duniani, kwa sababu Sharif Majini yeye siye kwa Tanzania tu peke yake, bali ni kwa watu wote wana Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla. Watu wengi sana duniani wamekuwa wakinifuatilia na wakipata huduma zangu kwa uzuri kabisa, huduma ambazo ndani yake hazina utapeli wowote, na hiko ndo kitu kikubwa katika maisha ambacho inatakiwa tuweze kudumu nacho. Ni watu gani ambao wanatakiwa waonane na mimi? Ukiwa na tatizo hili, mtafute Sharifu Majini. Kwanza ni wale ambao siku zote nimekuwa nikizungumza nao. Kwanza ni mtu ambaye amekuwa akisumbuka na jini mahaba, kuota tendo la ndoa. Hili ni swala ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi sana duniani. Popote pale duniani ulipo, ukiona kwamba wewe unasumbuliwa na jini mahaba, tendo la ndoa linakusumbua, aidha unalichukia lile tendo, aidha mahaba na kusumbua, basi nakusihi sana, unatakiwa duniani kote, ingia katika namba zangu hapo WhatsApp, unicheki na kuniambia kwamba Sharif Majini mahaba ananisumbua. Sasa kwa kuwa mahaba ananisumbua, kitu gani natakiwa niweze kukifanya? Mimi nitakachofanya, nitakupa taratibu, aidha kukutibia katika simu moja kwa moja njia ya online, au kama utakuwa una uwezo wa kunitumia tiketi ya ndege na pocket money za kuacha nyumbani, mimi nitakuja nchi yoyote pale ambayo nchi hiyo Watanzania wanaruhusiwa kuingia kwa mujibu wa sheria. Mimi nitakuja kwa ajili yako wewe tu, nitakufanyia visomo popote ulipo, nitakufanyia kisomo wewe na familia yako na watoto wako, na hakuna zaidi ya kingine. Labda nikueleze tu, sio kategemea kwamba nikija labda nitafanya vitu vingine vya utofauti. Ni kisomo tu, kwa sababu Qur'ani shifaun wa rahma. Qur'ani imekuwa ni shifau, imekuwa ni ponyo. Tunasema ni ponyo kwa kila mwenye kuitegemea, anapata ponyo. Hiyo moja. Lakini kuna watu duniani ambao wanatakiwa wamuone Sheikh Sharif Majini, ukiwemo wewe unatakiwa unione Sheikh Sharif Majini. Ni yule ambaye amekuwa akisumbuliwa na swala zima la msukule.
Msukule ni mtu ambaye kivuli chake aidha kimechukuliwa alafu kikawa kinatumikishwa katika kuvuna labda korosho, kinatumikishwa katika kupanda labda mipunga, kinatumikishwa labda katika kupanda mazao na mambo mengineo. Tunasema kwamba huyu amechukuliwa msukule na amekuwa akiota ndoto za kula nyama. Yoyote mwenye kuota ndoto za kula nyama mara kwa mara, huyu anakuwa amechukuliwa msukule. Msukule ni binadamu aliyekuwa hai. Yupo binadamu ambaye msukule anarudi nyumbani kwao jioni kama kawaida, lakini yeye ni msukule, kivuli chake kimetumikishwa pasipo yeye kujua kwamba kivuli kinatumikishwa, lakini kumbe yuko katika namna ya kimsukule. Huyu ambaye atakuwa anaota ndoto za mara kwa mara za kula, na kusihi sana usidharau hiyo ndoto unayoota unakula mara kwa mara. Unaposibiwa na hiyo ndoto, na kusihi muone Sheikh Sharifu Majini International popote pale duniani ulipo, nchi yoyote ile, tutakupa huduma kwa njia ya simu. Hata kama ni Tanzania uko mkoani, tutakupa huduma kwa njia ya simu, ikiwezekana kwamba wewe kufika kwako itakuwa ni ngumu. Lakini pia majini ya kuota unapaa juu angani. Wapo ambao wanaota kwamba wao wanapaa juu angani. Wewe unayetatizwa na haya, wewe unaisumbuliwa na matatizo haya, na kusihi sana, hivi ndio vitu ambavyo Sharif Majini anatibu. Hakuna hospitalini duniani kwamba kuna wagonjwa wao kazi yao labda wanaumwa ndoto tu, kwamba kuna hospitali inatibia watu wanaoumwa ndoto, hakuna. Au kuna hospitali duniani inatibia watu wanaoumwa majini, hakuna. Hakuna iko kitu. Kwa hiyo nakusihi wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto mbaya na unaota ndoto unapaa angani, huyu ni jini. Jini huyu anaitwa Ankis. Ni jini ambaye amekuwa akipaisha watu angani na baadaye unaona raha unapopaa angani. Jini huyu ana mbawa za kichawi na ana virusi vya kichawi ambavyo virusi hivyo tunaviita jirithim, vimekuwa vikitawala katika mwili wa mwanadamu. Unapokuwa na matatizo kama haya, na kusihi moja kwa moja unione Sheikh Sharifu Majini International. Lakini majini ya kuota majinamizi, unakabwa. Kuna mtu anakabwa, watoto wetu wa shule wanakabwa, wanasumbuliwa, watoto wanapata maradhi makubwa, watoto wanaweweseka, wanatikisika. Kuna baadhi ya shule zetu mmekuwa mkipanda miti pasipo kuwauliza watu. Kuna baadhi ya miti si salama kwa watoto, na miti hiyo imekuwa ikipandwa katika mashule. Miti hiyo inakaribisha viumbe wabaya, inakaribisha majini. Si kila mti jamani wa kuupanda, na si kila ua unaloliona la kuleta ndani ya nyumba yako. Maua yaliyokuwa salama kwa 100% ni mauaridi peke yake. Mauaridi ni maua ambayo salama sana kwa mwanadamu. Lakini kuna baadhi ya miti ambayo majini wa kichawi, wachawi wenyewe automatically wamekuwa wakipandikiza katika vitu vyao, wakiweka uchawi katika vile yale maeneo ya shule, vyuo, sehemu mbalimbali. Naposema chuo ni chuo chochote kile, vyuo ni vyuo vyovyote vile duniani kote. Ipo miti ambayo badala ya kukaa kustarehesha watu kwa kupata kimvuli, lakini unaweza ukapata kimvuli na ukaletewa na maradhi, majinamizi. Watoto usiku wanasoma, wanalala maboarding, bweni, wanaweweseka, wanapata wasiwasi. Na hawa ndio tunawasihi watoto kama hawa, moja kwa moja mtoto wako anakabwa nyakati za usiku, na anakabwa nyakati za saa 9 usiku, aidha saa 8 usiku amekuwa akikabwa mtoto. Wewe unachotakiwa ni kumpatia mafuta ya Bokhuli Eli Shamdi, mafuta matukufu kabisa, ambayo mafuta haya Sharif Majini amechanganya na mafuta ya mzaituni, mafuta ya mtini, mafuta ya mkunazi, mafuta ya hardari, mafuta ya habat saudau, pamoja na mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya mkarafuu na mafuta ya mnyonyo, yakiwemo na mafuta mengine ambayo haya yanakerehesha majini wanaoonekana na wasioonekana. Wanaoonekana ni wale ambao wanabadilisha taswira zao, kuvaa nyuso aidha za wanyama au binadamu, na wapo ambao hawaonekani. Hivi vyote unapopata tiba ya mafuta haya matukufu yatakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Na umeona watu wakipata dua, manake anaposomewa mtu dua, anapopata dua, sheitani anapopigwa pale kwa vipimo vikubwa, lau anzalna hadha alqurani watabau ma tatlu shayatin Wa idh sarafna ilayka nafara minal jinni yastami'una alquran, na baadhi ya aya nyinginezo. Anabatilishwa yule sheitani ili asiweze kukaa katika mwili wako wewe ambaye unasumbuka na matatizo haya, aidha wewe mwenyewe ya kukabwa au mtoto wako, na kusihi njoo nione Sheikh Sharifu Majini au nipigie simu katika namba zangu nilizokupa. Wapo watu duniani ambao wamekuwa wakisumbuka na swala zima la nuksi. Wewe ambao umekuwa ukisumbuka na swala zima la nuksi, nuksi inakutesa na kusihi sana. Nuksi ni nini? Mtu anaweza akauliza nini maana ya nuksi? Mfano, umegraduate, umesoma vizuri, una PhD, una bachelor, una masters, umesoma chuo kikuu aidha ndani ya nchi au nje ya nchi, na ulipomaliza masomo yako umefaulu vizuri mitihani, unajitahidi upate kazi ili uanze maisha yako mapya. Kwanza katika swala zima la kupata kazi, umepeleka vyeti sehemu mbalimbali, ni ngumu kwako. Alafu wewe uliyesoma unaenda kukaa na mtu ambaye aidha darasa la 7 au form 6 au form 4, wewe ni wa chuo kikuu na vyeti vyako ni vizuri, vimesainiwa vizuri, umeperform vizuri, lakini unaenda kuomba kazi, umezungukwa na mtu wa darasa la 7, la 6 na la 4. Wewe ambaye ni wa chuo kikuu unaenda pale, unaachwa wa chuo kikuu, anaenda kuchukuliwa mtu wa darasa la 7 au anaenda kuchukuliwa mtu wa darasa la 6, form 6 au form 4. Wakiuliza vigezo wanakuambia kwamba huyu ni mzoefu, huyu wa darasa la 7 ni mzoefu na kazi. Lakini wewe ambaye umeenda kusoma masomo yale darasani kwa vitendo, unaambiwa bado haujawa mzoefu, jaribu tena baadaye. Maana yake nini? Maana yake huyu wa darasa la 7 nyota yake ni kubwa kuliko wewe wa chuo kikuu. Huyu wa form 4 aliyechukuliwa nyota yake ni nzuri, hana nuksi. Wewe una nuksi, au umeenda kuomba kazi sehemu, pengine ukawa hata sio la 7 au form 4 au form 6, mnaenda kuomba sehemu kazi, ukakubaliwa, ukaambiwa kwamba njoo uanze kesho kazi asubuhi mapema. Unafika mapema pale asubuhi, unakuta kuna oda imetolewa, unaambiwa rudi kwanza nyumbani, utapigiwa simu tena, jana kuna makosa yalifanyika katika usaili wako. Maana yake wewe una nuksi, na nuksi unaweza ukaibeba ya mtu mwingine, from another part to another part, inatoka kwako na inaenda kwa mtu mwingine, na ya mtu mwingine inatoka kwake na kuja kwako wewe. Zamani ilikuwa kila ukifanya biashara zako za kimaendeleo, maisha yanapanda, unanunua magari, unajenga majumba, biashara inaenda vizuri. Lakini baada ya kuingiwa na nuksi katika mwili wako, magari unauza, kiwango cha pesa dukani hakiendi kama zamani, madeni yanaongezeka, inafikia stage mpaka vitu vya ndani mtu anauza. Unauza nyumba kwa bei ya hasara, nyumba milioni 100 unaenda kuuza nyumba milioni 20, 30, na ile pesa ukishaishika ndani ya mwezi mmoja, watu wakikutafuta wakikwambia bwana tuazime hata 200,000 huna, ilipoenda hujui. Unaanza kuuliza, jamani, mimi nilikuwa na pesa, nilikuwa na majumba, nilikuwa na magari. Lakini ulishindwa kuicontrol nuksi, ulishindwa kucontrol maradhi ya nuksi, ulishindwa kucontrol nuksi zinazoweza kumtia mtu umaskini. Nuksi inamtia mtu umaskini, inamtia mtu ufakiri, inamtia mtu njaa, inamtia mtu katika mabalaa yote. Na nuksi zimekuwa zikitawala sana, haswa kwa vijana wa leo. Vijana wa zamani ambao ni wazee wetu, maisha yao yalikuwa mazuri sana. Neno nuksi lilikuwa hakuna. Mzee akitoka asubuhi akirudi jioni, anarudi vizuri na neema kubwa, watu watakula kuku, watafurahi. Lakini leo kuna baadhi ya watu akitoka, maana yake nuksi anazozipata barabarani ni kubwa kuliko akikaa ndani. Anaweza akakaa ndani ya nyumba yake akapata neema, lakini akitoka nuksi anazokutana nazo ni kubwa mno. Zipo nuksi ambazo tunazitafuta wenyewe kwa kutukanana na watu. Unapomtukana mtu akakujibu, unajibizana naye matusi makubwa, unabeba nuksi. Sheitani anapenda mtu mwenye mdomo mchafu. Ibilisi anapenda mtu mwenye mdomo mchafu. Siku zote mwenye mdomo mchafu, mwenye dharau, mwenye kiburi, mwenye wivu, asiyependa wenzie, huyu anakuwa karibu zaidi na sheitani.
Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na nuksi duniani kote, unaweza ukapanda kazi, cheo kimepanda wiki moja, wiki inayokuja wenzio wanakutia nuksi, kile cheo unafukuzwa, unaambiwa kwamba wewe hustahili kuwa na hiki cheo. Lakini je, ukipata kazi na kazi ukainayo? Yupo mtu akipata kazi na kazi akainayo, tena kazi nzuri yenye mshahara mwisho wa mwezi hata milioni 4, 5, 10, 3, unapata kazi sehemu ya kujisikisha, biashara nzuri iende, haiendi. Eneo unapata zuri Kariakoo, maduka yale mmekaa wenzio wote wanauza, lakini we kuuza uuzi, wanauza wenzio. Hebu jiulize, Kariakoo kila siku watu hivi wameshona, lakini wenzio wa pembeni wanauza, we huuzi. Kipi ambacho wewe kinachokusibu usiuze? Maana yake wewe una nuksi. Utajidanganya, utasema wapo watu Kariakoo labda wanauza, wanatumia misukule, wanatumia uchawi. Ukikaa ukiuamini uchawi kila wakati, hutoendelea, utabaki kuwa mchawi na wewe utaubeba huo uchawi. Mtegemee Mungu kwa kudura yake Mungu, utatoboa na utatoka kimaisha. Wewe ambaye unasumbuliwa na haya, na kusihi nitafute Sheikh Sharifu Majini popote ulipo, njoo nitakusaidia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, umefanya muonekano wako? Kuna mtu ana muonekano alafu ule muonekano ukawa haupendwi na watu. Mfano, umeolewa ndani ya ndoa, na baada ya kuolewa ndani ya ndoa, kabla ya kuolewa katika ndoa, wewe na mume wako maisha yenu mlikuwa mnapendana sana. Alikuona handsome boy kwamba unapendeza, kama kwa Kiingereza chenu unaweza kusema labda, tuseme labda handsome girl, kwamba girl mwanamke mzuri, mrembo, beautiful, mzuri, my sweet, mzuri, mrembo. Lakini kitendo chawe cha kuingia ndani, ule umalikia hauonekani tena, na wewe ule uzuri wa mume wako hauoni tena, kwamba muonekano ule hauonekani. Na unaweza ukawa una kazi, una cheo, unaongea na watu vizuri, unacheka nao vizuri, wafanyakazi wenzio, lakini moyoni wanakuchukia, hawakupendi. Muonekano wako tu hawaupendi. Unajua kuna mtu muonekano wake hapendwi. Sio lazima muonekano uwe mbaya na sura mbaya. Hakuna mwenye sura mbaya duniani. Lakad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim. Mungu mwenyewe anasema hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora kabisa. Na akamalizia katika aya nyingine akaendelea kusema tena, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora miongoni mwenu ni mcha Mungu. Mcha Mungu anamjua Mungu. Mimi na wewe hatuwezi kumjua mcha Mungu. Tunaweza tukasema huyu ni mcha Mungu, kumbe moyoni ana mabaya makubwa ambayo anayafanya, mimi na wewe tuna afadhali. Unaweza ukasema kwamba huyu ndo ameridhiwa katika mambo yake yote, lakini kumbe aliyokuwa nayo katika maisha yake hayastahili kabisa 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 na anayoyafanya. Sasa muonekano unakuwa haupendwi. Umepanda cheo kikubwa kabisa, cheo chochote, unaweza ukawa waziri, unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa ulinzi, mkuu wa usalama, unaweza ukawa mkuu wa cheo, unaweza ukawa labda mfalme, unaweza ukawa labda mtawala, sultani, unaweza ukawa labda chifu katika kabila. Lakini wako watu wakapinga uchifu wako, wako watu wakapinga uwaziri wako, wako watu wakapinga cheo chako. Wanapofanya muonekano wako hauonekani, kuna namna nyingi. Wako ambao wanafanya muonekano wako ukawa mbaya kwa kutumia ushirikina. Wanaenda kupiga ramli, wanaenda kupiga mazongo ya kichawi usionekane. Kwa yule ambaye amekuchagua ukaonekana wewe ni mbaya, lakini kumbe ni mtendaji kazi mzuri, lakini kumbe unafaa, ila kwa sababu kati hapa kuna kiza ambacho kimewekwa baina yako wewe na baina ya yule aliyekupa kile cheo, muonekano unafanywa kwamba sio mzuri. Utafanyaje muonekano wako uonekane mzuri mbele ya watu, mbele ya aliyekuchagua, mbele ya mumeo, mbele ya sehemu ya kazi, mbele ya biashara yako? Unaweza ukafanya biashara na watu wakasema yule jamani mchafu sana, biashara yake haifai, lakini kumbe wewe sio mchafu, ila muonekano unaofanywa pale kimazingira, tunasema kimazingara, kwamba haufai. Wapo watu ambao waliharibiwa kwa muonekano tu na wakaonekana kwamba wao hawafai. Sasa basi, je, kupata, kuna baadhi ya kina mama ambao sasa wanapata mimba tabu, na ushuhuda mwingi sana na mkubwa ambao wamekuja kwetu kwa imani ya Mungu na sio kwa imani ya kupima na sio kwa imani ya kujaribu. Mna tabia nyinyi ya kusema kina mama naenda kujaribu. Unajaribu nini?
Na unamjaribu nani? Unaenda kujaribu, unajaribu nini na unamjaribu nani? Au unaenda kwenye maombi unasema ngoja nikajaribu kule, ngoja nikajaribu kwa shehe fulani, ngoja nikajaribu kwa mchungaji fulani, ngoja nikajaribu kwa ustadhi fulani, ngoja nikajaribu kwa mganga fulani. Unajaribu nini sasa? Usiseme ninajaribu, ngoja nitawakali kwa Mungu, ngoja nimuombe Mungu, kwa sababu anayekupa dawa ni binadamu, anayefanya dawa zijibu ni Mungu, ambaye la yamutu wala yanamu abadan, ambaye yeye halali wala hasinzii siku zote maisha, na huyu ndiye anastahili kumuomba. Saa nyingine dua tu, unaweza ukasoma kul Allahu, kul a'udhu birabbil falaki, kul a'udhu birabbin nasi, ukasoma ayat kursi, ukachukua maji ndani ya siku 40, kila siku ukawa unayasomea na unamuomba Mwenyezi Mungu, naomba unijalie riziki ya mtoto, nimetaabika, nimeteseka. Ikiwa Qur'ani yako ni shifaun wa rahma, naomba Mwenyezi Mungu nipe riziki, nipate kizazi kilichokuwa bora kabisa, unijalie kwa mapenzi na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili maisha yangu yaweze kwenda vizuri. Mungu atakufungulia na maisha yako yataenda vizuri, na utashangaa unapata riziki ya mtoto, kwa sababu furaha ya mtoto. Angalia mfano baba yetu wa imani, sote watu wa dini zote mnamkubali, Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa na mke wake wa kwanza, kila mmoja anamjua, ambaye mke wake hakushika mimba, kuzaa ilikuwa tabu, lakini baadaye yule mwanamke kwa mapenzi akamtoa kijakazi, akampa mumewe, mme wangu, hebu mchukue huyu, kwa kuwa mimi mimba sipati, anaweza akapata mimba. Yule mtoto alipozaliwa akawa ni Ismaila alayhi salatu wassalam. Neema kubwa. Baba ni mtume, ni nabii, mtoto naye ni mtume, ni nabii, wote wamezaliwa. Kazaliwa baba yako nabii na mtoto nabii, ambaye Ibrahimu ni mtume wa Allah na ni nabii wa Allah pia. Na Ismaili ni mtume wa Allah ambaye amezaliwa baba yake ni Ibrahimu. Mungu akajalia akazaliwa mtoto anaitwa Ibrahimu. Na huyu mtoto Ibrahimu ni mtoto aliyekuja na miujiza mikubwa sana katika dini ya Kiislamu. Kwanza ndo mtoto wa kwanza aliyelazwa katika ardhi, mtoto wa kwanza aliyesugua kisigino chake katika ardhi duniani ni Ismaili alayhi salatu wassalam. Na aliposugua kile kisigino chake pale chini ya ardhi, Mungu akajalia maji ya kwanza yenye miujiza baada ya kusuguliwa kisigino cha mtoto mchanga kwa kulia na kupiga ile ardhi na kusugua, yakatoka pale maji ya Zam Zam, maana yake zidi zidi. Haya ni maji, maana yake zam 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 zam, yanaongezeka na ni maji ya baraka. Mama yake Ismaili alipokuwa anakimbia kulia na kushoto ili atafute maji, anakuja anakuta mtoto anasaga miguu pale, kuna chemchemi ya maji inatoka, yakatoka maji ya Zamzam, na ndio maji ambayo duniani kote leo yamekuwa na baraka. Hivi wewe ambaye mwenye tatizo la uzazi, kwa nini usichukue maji ya Zamzam ukasema nifanye kuwa ni dawa na niendelee kuiombea dua ya maji ili yanisaidie niweze kupata riski ya mtoto? Wallahi utapata mtoto na neema kubwa utaipata. Chukua kisa hiko. Lakini baadaye Mungu akumtupa huyu aliyemtoa mjakazi kwa mapenzi bila ya wivu na chuki, naye Mungu akamjalia akapata mtoto. Akaja mtoto akapatikana akaitwa Ishaqa. Hivi vizazi viwili vina maana kubwa kwa Ismaili alayhi salatu wassalam. Amekuja baadaye katika ukoo akapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Ishaqa ule ukoo ukaenda, una maana kubwa sana, una maana kubwa sana ule ukoo, ambapo katika ukoo ule tukiutafuta una maana kubwa mno. Ndugu zangu, kwa mapenzi makubwa sana, ukiwa na imani na ukamtegemea Mungu, haswa wewe mwanamama, haswa wewe mwanababa, tukajifunza kwa manabii, kwa sababu hawa manabii Mwenyezi Mungu aliwaleta rusula mubashirina wa mundhirina, manabii wenye kutoa habari njema na wenye kuonya, ili iwe sababu tunapotaka kumuuliza Mungu jambo lolote, wale manabii kwetu tunaenda kuwauliza, jamani, juu ya jambo hili Mungu anasemaje? Halali kulifanya au sio halali kulifanya? Ili jambo lina maana gani? Vikaletwa vitabu Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani Karim. Taurati alipewa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Musa Mungu alimpa hekima kubwa. Katika hekima aliyompa Mungu alimpa kitabu, akalelewa kwa Firauni akiwa mdogo. Firauni alikuwa akiua watoto wa kiume, lakini cha ajabu zaidi, mtoto huyu Musa aliokolewa na alichukuliwa na mke wa Firauni.
Akapelekwa katika kasri la Firauni. Firauni anaambiwa na mke wake, huyu ni mtoto mdogo. Wakaweka kisa kikubwa kabisa, wameweka moto na asali na vitu vinginevyo, tuone huyu mtoto atafata kipi. Hekima ya Mungu, Musa akafata moto, akauchukua ule moto akaulamba. Musa akaungua ulimi. Ikawa Musa matamshi yake kutoa nabii wa Mungu yana uzito. Mungu akamtoa msaidizi wake Haruni ambaye akawa anamsaidia Musa katika kuitangaza Taurati. Amri, sheria na hukumu zinapatikana ndani yake. Nabii Yesu alayhi salatu wassalam, Mungu akampa Injili. Alipokuwa akitaka kuhubiri au kutoa sheria au amri, anawauliza watu, hivi hamkusoma katika Taurati ya Musa? Maana Taurati ya Musa ina amri, sheria na hukumu. Katika Injili tunapata habari njema. Akamleta nabii ambaye mwingine anaitwa Daudi alayhi salatu wassalam. Nabii Daudi, Mungu alimpa hekima. Alimpa hekima ya kubeba majabali, vyuma vikavu vigumu kuvivunja, majabali kuyatoa. Alimpa nguvu, alimpa utawala, akamjalia akazaa mtoto anaitwa Suleimani bin Daudi. Suleimani Mungu akampa pia uelewa na ufahamu wa kuzingatia wadudu wadogo, sisimizi, kuku, ndege, wadudu wengine wote wakiongea anajua kwamba huyu mdudu anaongea nini. Ndio maana mdudu chungu mmoja alisema, jamani, jeshi la Suleimani linakuja, linaweza likatukanyaga. Suleimani alisikia, kwa sababu Mungu aliwapa hekima hawa manabii, tunajifundisha kwao kwa hekima hizi. Daudi alikuwa mtume, alikuwa mfalme na akamtoa mtoto wake ambaye ni mfalme, ni mtume. Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam alikuwa akitawala majini, akitawala viumbe wote. Nabii Suleimani akiongea na ndege. Leo tunajifunza kwa namna kubwa sana, tunajifunza kwa sababu hawa manabii aliwaleta Mwenyezi Mungu ili iwe sababu kwetu. Leo manabii hawapo, Mungu ameacha vitabu vina utaratibu wake. Sasa wewe ambaye umekuwa ukiteseka na matatizo haya duniani kote, nenda kasome visa vya manabii. Ingia katika magugo humo, Google, andika visa vya manabii, Qiswatul Anbiya, visome visa vya manabii na visa mbalimbali, utapata ufundisho mkubwa sana. Wewe ambaye umekuwa ukipata uzazi kwa tabu, na kusihi nitafute Sheikh Sharifu Majini, nitakusaidia. Kwa hivyo Nabii Allahi Ismaili alayhi salatu wassalam amekuwa ni kizazi kilichokuwa bora. Anayetaka kupata uzazi achukue maji ya Zamzam, ndani yake pia yana baraka na utukufu, atapata baraka na atapata uzazi. Lakini je, wewe upandi cheo, uonekani, unataka kupanda au maisha yako ni magumu? Jamani, nasema cheo ni dhamana ya Mungu. Wako ambao wanapanda cheo kwa sababu ya kuombewa, na wako ambao automatically toka wakiwa wadogo, wazee wa zamani wanajua kwamba huyu atakuja kuwa mtawala, huyu atakuja kuwa kiongozi. Na hiyo tumeiona kwa viongozi wetu wote, mfano waliotawala Tanzania. Natolea mfano kwetu. Historia ya Mwalimu Nyerere inaonekana wazi, baba yake alikuwa mtawala huko kwao na akajua mwanaye atakuja kuwa mtawala. Historia ya Mzee Mwinyi inaonekana wazi, alikuwa kipenzi cha watu, alipendwa, alikuwa mwalimu muongoza njia. Kwa hivyo huyu historia yake ilionekana kabisa, mzee wetu Mwinyi Al-Hassan Mwinyi, Mungu amweke ampe umri mrefu, historia yake kwamba alikuja kuwa kiongozi na akawa kiongozi wa taifa letu la Tanzania. Historia ya mzee wetu Benjamin Mkapa alipokuwa kwao kusini, alionekana kwamba huyu atakuja kuwa kiongozi, alipendwa na watu wengi ikiwemo shuleni, katika vyuo mbalimbali akisoma na yeye mwenyewe pasipo kujua, na akaja akapendwa mpaka na mzee Nyerere kwa kutumikia pale Ikulu kukaa muda mrefu, lakini hakujua kwamba siku moja labda atakuja kuwa kiongozi. Mungu akamteua akaja akawa kiongozi. Wazee walijua kwamba huyu atakuja kuwa kiongozi. Historia ya mzee wetu Kikwete, baba yake alikuwa kiongozi. Kwa hivyo amerithi. Kuna uongozi wa kurithi, kuna uongozi wa kipaji Mungu amekupa na wa kuombewa. Hawa naowasema wote ni viongozi ambao Mungu amewapa. Historia ya mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu mpendwa, Mungu historia yake mmeiona, alikuwa kiongozi shuleni akifundisha, walimu walimpenda, katika masomo ya sayansi aliwaongoza watu. Baba yake pia aliona kwamba huyu mwanangu kesho atakuja kuwa mtawala. Usikurupuke tu kwa kulazimisha vitu, kwa sababu kuna wengine wanalazimisha uongozi alafu baadaye unakuja kuwatokea pango pakavu tia mchuzi, au unakuja kukupa madhara, au mwisho wake unakuja kuishia kuwa ni jera, au mwisho wake unakuja kufa kwa kudhalilika. Uongozi unaanzia chini.
Mtoto ukimwona unajua kabisa kwamba huyu mtoto wangu atakuja kuwa mwanasiasa, mcheza mpira, basketball, mfanyabiashara, mkulima, umeelewa vizuri, dalali, au atakuja kuwa mhangaikaji tu, mbabaishaji mtaani. Wako ambao wamezaliwa kwamba wao ni wababaishaji. Sasa hawa ndo tunajitahidi kwa madua yale makuburi makubwa makubwa na mazito, ili asiwe mbabaishaji, asiwe mdangaji, asiwe mhangaikaji, akae afanikiwe. Na usikae wewe ukategemea nyota ya mwenzio ambayo Mungu kampa. Yupo mtu ambaye Mungu amempa fauka nuru baada nuru wa nuru baada nuru wa nuru kabla nuru, kwamba huyu amempa nuru juu ya nuru, nuru kabla ya nuru, nuru juu ya nuru, na nuru hata baada ya nuru, kwamba huyu tayari Mungu ameshamuangazia. Mfano, historia kidogo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashekhe wanajua alipokuwa akienda Sham, kivuli kikimfata cha kuonyesha kwamba kuna uongozi, kuna ufalme, kuna utawala. Mtume rusulan, huyu ni nabii wa mwisho, khataman nabiyina wal mursalin. Mmoja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa miaka hiyo ambaye alikuwa ni Padri Baire, akamuona, akamuita ndugu yake, akamwambia njoo, huu msafara unauona kuna mtu mzito hapa, naye si mwingine huyu mtoto. Mayahudi wakimuona watamuua na kusihi mrudishe haraka, kwa sababu msafara wake akitembea alikuwa na chapa maalum, na chapa ile aliiona alikuwa ni Padri Baire, akaona akasema huyu atakuwa mtume. Na Nabii Yesu alimtabiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba atakuja mtume jina lake ni Ahmad au Muhammadi, kabla yangu mimi, baada ya mimi atakuja mtume. Kwa hivyo alishatabiriwa, alishaonekana. Yesu mwenyewe historia yake akiwa mdogo aliulizwa maswali, mama yake akaambiwa kwamba wewe umezini, umefanya zinaa. Mama akasema muulizeni huyo mtoto. Mtoto akasema hakika mimi ni mja wa Allah na mimi ni mtume wa Mungu. Na mama yangu hakuwahi kufanya hilo tendo. Wakashangaa Mayahudi na baadhi yao wakajua kwamba kweli kumbe huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mikakati na misukosuko. Mungu anasema tutawajaribuni minal khofu wal ju'i hata rasula walladhina amanu yaquluna mata nasurullah. Misukosuko ya duniani Mungu atawapa, atawajaribu mpaka mitume na walioamini wakasema hivi nusura ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Ayubu alayhi salatu wassalam alipopewa mtihani, lakini alikuwa akilitaja jina la Mwenyezi Mungu akisema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa neema akanipokonya mimi neema, amenijalia watoto akawaondosha watoto. Na Mwenyezi Mungu baadaye Nabii Ayubu akaja akamrudishia afya akampa mambo yote. Wewe ndugu yangu, unapo drop katika maisha, sio umedrop moja kwa moja. Iko siku Mungu labda anakupa fundisho drop ili baadaye urudi tena. Ndugu yangu, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini katika YouTube ili mada zinapoingia uweze kupata faida. Una maswali nipigie simu ndani ya nchi na nje ya nchi. Nje ya nchi utatumia namba za WhatsApp moja kwa moja, na nitakufanyia dua ukiwa nyumbani kwako, kazini kwako, katika gari, barabarani, sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.